Leo nataka niongee na akina mama wenzangu, wasichana, wanawake. Kama haupo kwenye hiyo list, naomba uendelee na mambo yako. Nadhani tuliobaki inatuhusu. Jamani, wanawake wenzangu, kwenye swala zima la usafishaji wa Ikulu tunazihangaisha sana hizi sehemu zetu, tunahangaisha sana ikulu zetu. Nimekutana na vitu vya ajabu humu mtandaoni mpaka siamini. Yaani watu wanafanya vitu hamuogopi. Sijui mtu kakuuzia sijui kidude gani, kaposti mauchafu ya mwenzako humo, eti ndio testimony. Really? I am shocked. Mungu ametupa kitu chenye thamani, kitu ambacho kinawapa watu maisha. Tunaleta wanadamu humu duniani, alafu usikithamini, uweze kukitake care. Jamani, don't believe everybody. Hii dunia yani tunafahamu kwamba hatutaki kuamini tu kitu ambacho tunakiona kwenye mtandao. Watu sijui wanatia vitu gani, kuna kidude sijui wanaita yoni pearls, wanaweka mule ndani eti ndio usafishe. Unasafisha nini? What are you doing? Unasafisha dhambi? Unaweka mkono. He, kuna watu wanaweka mkono wote kusafisha. Ha, sabuni. Unaweka sabuni. Jesus. Unaweka mwarobaini. Hauogopi? Umeshaambiwa kwamba the vagina is self-cleaning. Tujiangalie. Tujiangalie please, tafadhali. Kula vizuri, kula matunda, kunywa maji mengi, fanya mazoezi. Make sure your pH is balanced unless daktari amekuambia kwamba chukua hii paka au chukua hii insert. Hautakiwi kuweka kitu kingine chochote mule ndani. Safisha na maji vizuri, usiweke vidole pia jamani, usitie vidole popote. Safisha na maji vizuri, maliza, eat well, kunywa maji mengi, kula matunda, imetosha. Fanya exercise pia, fanya mazoezi, imetosha. Nawapenda, jipendeni.